Rest in peace Goliath. Yaani ndo tupo kanisani hapa tunapewa taarifa kumbe Goliath alibondwa tu na jiwe la kichwani na Daudi mpaka akafa. Maskini ya Mungu. Rest in peace Goliath jamani. Yaani mi sikuwa na taarifa hizo kabisa. Goli huyu jamani. Yaani Goli kumbe rest in peace, rest in peace kakaangu. Yaani ndugu yangu, misiba hii unaambiwa tena huko Stefano naye alikuwa anahubiri Injili, amepigwa na mawe mpaka amekufa. Wamembonda wananchi wenye hasira kali na mawe. Yaani site, yaani Stefano huyu nye site ametutoka kwenye umri mdogo. Hapa penyewe hivi amenipigia simu Martin Msigwa, yule askari ananiambia na kwambia Paulo na Sila wenyewe wameshawekwa gerezani. Yaani jamani, dunia hii. Rupia nipe novida hiyo ya asubuhi. Jamani, mbona hamjawahi kuniambia ni mposti bebi wangu jamani? Au picha zake mnazo, ukute mmedownload nyie. Yaani hata siku moja sijawahi kuona mtu anasema oh, tutajie jina la bebi wako, au mmemfahamu? Maana mnanichanganya huu ukimya. Basi tu sema watu wananichamba basi tu. Mimi najua sana kutunza siri. Najua sana kutunza siri. Sema basi tu watu ninaowaambiaga nao sijui wananiangusha kweli yani. Da. Nishachoka mia mambo ya kusutwa kila siku. Muna yule mdada wa M-Pesa hapo nyuma nilipoenda kutoa hela muda ule. Yule bibi harusi mlokole, simu yake haionekani. Lakini cha kushangaza ametoka kimya kimya ameenda kijijini kwa bibi yake bila hata kutushirikisha jamani. Hivi jamani, matatizo ndio huwa wanatatua hivyo? Kwani angeniuliza ubaya ungekuwa ni gani? Kwani angeniuliza hivi ubaya ungekuwa wapi jamani? Kanichanganya sana. Halafu simlokole yule. Sasa sijui itakuwaje. Muna yule mdada tuliyekuwa tunamseti nywele asubuhi, yule bibi harusi, simu yake haionekani, lakini cha kushangaza ametoka kimya kimya kwenda kijijini kwa bibi yake. Si alikuwa ya kuzungumza tu. Kashanichanganya kweli. Matatizo ndo anasuluhisha hivyo. Halafu si ameokoka yule. Kwenda kijijini kwa bibi yake. Shanichanganya hata sielewi.
Au na wewe ndo umejaribiwa?
Hamna.
Heart's been broken too many times. I don't know what to believe. Because I'm strong and I'm Okay, so get out of my life.
Ni changamoto kwa kweli. Kuna mdada nampenda, sasa nimemtongoza, nimemwambia nakupenda na yeye ameniambia nakupenda pia. Na kila tunachoongea nimeandika ili kesho na kesho kutwa nisionekane nimerudia vitu au nimesahau nilisemaje. Sasa hapa hata sielewi kinaendelea nini. Yaani sijui kinafuata nini. Maana nimenunua maandazi mawili, tumekula tayari, tumemegana la tatu lile, na hata sielewi sasa kinaendelea nini. Sijui ni muipue, maana naona sasa tumekaa muda tutaungulia. Mtalambwa vibao na waume zenu ninyi mpaka mfariki ovyo. Mwanaume anarudi asubuhi, unamuuliza ulilala wapi? Unataka baadaye anavyoenda umsindikize? Mwanaume kweli jamani, ametoka kazini amechoka, bado akifika aoge ye mwenyewe, ale ye mwenyewe kwa mikono yake. Wakati wewe upo unaweza ukamwogesha, ukamlisha vizuri, ukamwogesha, ukampaka mafuta, ukambadilisha nguo, ukamlaza apumzike. Mwanaume anaongea na simu, anaanza kuhangaika, anagunaguna. We upo tu hapo hapo umeng'ang'ania, unakuwa kama uelewi kinachoendelea. Ukiona anaguna hivyo, kimbia. Kama uko sebleni, nenda jikoni. Hey, mtakuja mfe.
Ndoa hizi jamani, hey, kiuhalisia inabidi ubebe mtu ambaye ametoka kwenye ubavu wako mwenyewe. Sasa ukishaona tu umekosea ukabeba ubavu wa mtu mwingine, tayari umechanganya mafaili. Ndugu, utayaona maajabu ya mwanamke kusingiziwa mtoto. Na ukishaona tu mahusiano yameanza kukusumbua, ndoa imeanza kukusumbua, fanya utaratibu umpelekee mwenye ubavu wake. Na tena usiombe huyo mwenye ubavu awe single. Anahangaika huko na baridi hili, we umelala na ubavu wa mtu. Hey, utajuta, utajuta nakwambia. Na mimi mwenyewe niko single huku jamani. Wale wenye ubavu wangu huko hauwezi kutulia, hauwezi kutulia. Mimi nahangaika huku, we unakesha na ubavu wangu. Kuna mahusiano mengine ukiingia jamani, mpaka utajuta, mpaka unafikiria haya ni mahusiano au group la WhatsApp. Kidogo tu Kilala added, sijui someone added, someone removed, sijui Yukunda left the group. Jamani, someone typing. Kwa hiyo pale unabaki tu unakuwa kama admin wa group. I can't talk much. I can't enter in the relationship. I can't eat a relationship whole day. And nani? Me, I nani? We, hapana. Yani nye. Jamani. Taarifa kwa umma jamani. Tayari niko single huku. Kwa wale wenye mahusiano yanalegalega, msije mkasema ho hamkupewa taarifa. Maana uvamizi nitakaofanya saizi sio uvamizi wa kitoto. Nitaanza na yale mahusiano ya watu mabaili. Tayari mwenzenu huku nimetenga 26,000 kwa sababu ya kuhonga tu, kwa ajili ya kuhonga tu. Hey, sijui mtaambia nini watu. Nikimaliza hapo nitakuja na yale mahusiano ya watu wanaowanyima wenzao. Unaweza ukaniangalia ukaona kama nataka kukutongoza hivi. He, kumbe kweli. Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Blue House Online TV, karibu tena katika taarifa yetu ya habari. Ningekuwa sikuchanganyaga mapenzi na shule, ningekuwa mbali sana, ningekuwa mbali. Saizi ningekuwa mtangazaji wa taarifa ya habari, nimevaa makoti ya suti na mashati ya mikono mirefu. Na hizi tarehe hizi, saizi ningekuwa nasubiria mshahara wangu, sijui wanalipwaga shilingi ngapi, ningekuwa nasubiria kilaki na hamsini changu, sijui wanalipwaga 100,000, sijui laki ngapi, sijui 60,000, sijui.
Sura huna, pesa huna, ujuzi huna, tukusaidieje?
Hawezi kusaidiwa.
Waache wezi wakuibie, wakufundishe kazi iliyokushinda.
Umeona?
Umekaa kilinge mwenyewe unasubiria mimi nianze kukutumia message eh? Kama ndo unasubiria mimi nianze kukupigia, nianze kukuletea zawadi, sijui nianze kukuletea maua kitenge, sijui maua sama haya. Mimi sifanyagi hiyo kazi ya kubembeleza mtu, sifanyagi. Unaweza ukasubiria muda mrefu mpaka ukakata tamaa sasa. Kwa kweli, kwa sababu mtu mwenye mpenzi mwenye sura, mpenzi mwenye sijui mapenzi ya dhati, unaweza ukampata sehemu yote, lakini mpenzi mwenye msimamo kama mimi huwezi kumpata sehemu nyingine. Tupo Iringa tu, hatutakagi kubembeleza mtu. Nikubembeleze? Siwezi mimi mwenyewe. Nikubembeleze mimi, ninafanyaga hiyo kazi? I can't. Me, I can't do nani things like that one. Ukiona niko online haimaanishi kwamba nimeunga kifurushi ili ni chat na wewe. Muda mwingine mimi nakuwa naunga kifurushi ili angalau nikae zangu tu nitulie, niangalie zangu picha za ngono, nipitie pitie status za watu basi. Kwa hiyo usianze oh, mbona uko online na hata ujibu message zangu. Nakuwa naziona, lakini muda huo nakuwa tena niko kwenye siku zangu. Kwa hiyo sasa usianze kujichanganya. Yaani nitakuja nikulapue vibao, nikupige, mwisho wa siku uanze kunilaumu. Don't make that be a big case. Don't make that be a big case at whole day. Me, I am very impossible. Ukifanya mazuri, utasikia kila mtu. Namfahamu huyo. Ni mtoto wa shangazi yangu. Nafahamiana naye sana na hata ni namba yake nipo nayo. Sasa ndo wasikie umebaka kuku. Sijui roho ya ukimya inatokaga wapi, maskini ya Mungu.
Kuna wakati wa kulia, Wakati wa kuomboleza, wakati wa kusema Mungu wangu, mbona umeniacha? Maana kuna wakati mgumu.
Hey, jamani, eti mtu anakuja, oh, nimekudm. Ha! Wewe unani DM mimi? Nina mtu wangu, nina mtu wangu, alafu mimi bado mtoto mdogo. Hayo mambo siwezi kuanza kujishirikisha na mambo ya ngono katika umri mdogo. Unaanza tu kumDM mtu umfahamu, hujui naishi wapo, eti nimekudm, nimekudm. Ha, we, mi nataka kuzingatia masomo saizi, nataka kusoma, siwezi kujishirikisha kwenye vitendo hivyo katika umri mdogo. Hey, tafuta wa kuwa DM wa DM watu wa umri wako, sio mimi. Mi kwanza nani, yani sijui nisemeje yani. Unaitafuta mauti, sio? Nitakuja kukuua, alafu baadaye utaanza kunilaumu, oh, unajua umeniua, umenionea. Sikukufuata, ulikuja wewe mwenyewe. Oh, nina harusi, naomba uje unipambie ukumbi. Leo hii zimebaki siku 3, unaniambia oh, atapamba Mama Stella, unajua yule ndo ndugu yangu. Unaleta undugu kwenye biashara, sio? Sasa sikia, si unasikiaga watu wamehukumiwa kwa kosa la kujaribu kubaka. Sasa naenda kukukatia arabia ya polisi, wewe umejaribu kunibaka. Haina shida, kwa sababu mimi hili naona ni tatizo kabisa. Nyinyi mwambieni apambe tu huo ukumbi, mimi naenda polisi, naenda nikate hiyo arabi, halafu nikitoka hapo naenda kijijini kwa bibi yangu. Kwa hiyo na nyinyi mkitoka huko ukumbini mkifurahia, na wenzangu tena mtaenda na msibani. Thank you. Sasa ndo ukikute kitumbua chenye kimejaa, kitumbua kimeloa, kina mafuta, nakwambia ujinonosoe upate hicho kitumbua, ukae sasa penye utulivu. You never miss. Kiwe kiko brown kama hivi kitumbua chenyewe, you never miss. Kama unafikiri unanifahamu vizuri, haujanifahamu bado. 1992 nilishiriki kwenye mashindano ya kumtafuta mlimbwende kaskazini ya kati mwa Afrika, na kutokana na figisu figisu za nani za washereheshaji walinikata jina langu kwenye wale walioshinda. Hasa hayo ulikuwa unayafahamu? Haya, ukitaka tu kujua hilo, angalia tu mambo mengi wanayokuletea kuhusu mimi. Unakuta mengine hujawahi hata kuyasikia. Yani it's the first time you hear about me. Sasa kuna mambo mengi tu hujasikia kuhusu mimi. You will doubt, you will doubt. Hujasikia vitu vingi tu kuhusu mimi, haujanifahamu bado. If you want to know me, njoo, njoo ukae na mimi miezi 10 hivi, ndio utapata vitu vingi tu kuhusu mimi. Sawa. Leo tuko live kwa ajili ya kutangaza promotion ya nini? Wale watu wote wenye makomwe, wenye mavipala, utafikiri kibanda cha Tigo Pesa. Jamani, watu wa design hii unajua wazuri. Si unaona? Sehemu kubwa ya kichwa inakuwa haina nywele. Kwa vitu kama hivi jamani, ni adimu, ni adimu. Watu wanajitahidi kunyoa angalau wawe na makomwe, wawe na mavipara kama haya, havipatikani. Sisi wachache tu ndo tumebahatika tuna hivi vitu. Ni natural things that you have from God is gifts. I don't think that much, but I don't think that much. You are most welcome. I am seeing you. Yani karibu sana na kuona pia. Kwa jamani, promotion ya vipara inaendelea. Kwa wale ambao nini? Samahani mara moja niangalie huyu nani aliyesogea. Kweli nimeamini hata uji nao ni juisi ya mahindi iliyochemshwa. Rupia anaoa jamani, Rupia anaoa, mchango 50,000. Mimi nitoe 50,000 nzima kweli? Ndugu yangu aende akanyanyasike, kesho na kesho kutwa wapigane wauane huko, polisi waje wanikamate, nionekane nimeshiriki kwa kuchangia mauaji yale. Hapana, siwezi, siwezi. Mtu aje apate shida, aje aanze kusema unajua hata fulani hakika naye alichangiaga 50,000, mimi nipatage shida hizi. No, I can't. I can't.
Sasa ndo mtu akupende. Sijui roho ya kiburi inatokaga wapi, maskini ya Mungu. Au unajikuta mtu ulikuwa tu una tabia nzuri, lakini karoho ka kiburi kanakotokea nakwambia nani, ukipigiwa simu you look like you don't see. Sasa nakwambia, yani kuna kale kahali kanakuja, you feel like a Lady Gaga, like nani, like Beyonce hivi, you feel like nani, yani tu, sijui tusemeje, sijui tutakujaga kuikosa nani mbingu kwa sababu ya kiburi hiki jamani. People are dying. Hey. Eti ho nageukia ukutani. Shi. Naweza hata nikageukia upande wako huo huo unaotaka, lakini nikakunyima. She.